Matunda Green Garden, wauzaji wa miche bora ya parachichi mkoani Njombe. Tunakuuzia miche ya parachichi iliyoandaliwa kitaalamu. Bei yetu ni nafuu sana. Tupo Magoda, karibu na mtaa wa Nzenge, au fika stendi ya zamani, ulizia duka la Shem Store. Tunatazamana na tanki la maji Njombe mjini. Ukiwa Ng'anda, ulizia Medrad Nziku au piga simu namba 0767348263 au simu namba 0753769784 kwa miche bora ya parachichi. Fika Matunda Green Garden. Kwa muda mrefu kupitia Jay Media umekuwa ukipata makala mbalimbali zinazoelezea kilimo cha parachichi. Lakini pia Jay Media tumefika mpaka mashambani kwa wakulima kuweza kuona ni kwa jinsi gani wanapata faida kupitia kilimo cha parachichi. Tumeshuhudia mavuno, lakini pia tumeshuhudia maandalizi ya mashamba, lakini pia tumeshuhudia katika uandaji wa vitalu vichanga kabisa ambapo ndio sehemu inayoanza uzalishaji wa mche wa parachichi. Hii leo kupitia Jay Media kwa kushirikiana na taasisi ya Nishida tunakuletea mchanganuo wa gharama za kilimo cha parachichi kwa wastani wa eka moja, yaani kuhudumia miche takriban 82. Mchanganuo huu utakueleza gharama za kuanzia maandalizi ya shamba, upandaji, gharama za vibarua, gharama za dawa, vipimo kwa ajili ya upandaji wa zao la parachichi kutoka mche hadi mche na upana wa shimo pamoja na urefu. Hivyo Jay Media itakuletea mlolongo mzima wa gharama za kuanzia hatua ya maandalizi ya shamba mpaka katika hatua ya uvunaji kwa wastani wa ekari moja. Tafadhali ongozana nasi.
Kwa majina anaitwa Heri Mesa Usinagawa. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya masoko wa mkoa wa Njombe kwenye taasisi yetu ya Nishida. Moja ya shughuli ambazo tunazifanya kama taasisi ya Nishida ni kutoa michanganuo ya kilimo cha parachichi kuanzia kuandaa shamba mpaka mavuno na uone faida yake. Mbele yangu kuna chati ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kuelimisha wakulima wa kilimo cha parachichi au kwa watu wote wanaotaka kujiunga na kilimo cha parachichi. Ukiangalia hapa kuna mambo muhimu kama 6-7 hivi ambayo yanatakiwa kabla hujafikiria kulima parachichi. Ukishafikiria kulima parachichi ni lazima uwe na hivi vitu vifuatavyo: uwe na ardhi, uwe na miche, uwe na wakulima, uwe na mbolea, uwe na madawa, uwe na vibarua. Hivi ni vitu baadhi vinavyotakiwa, vitu vya msingi vinavyotakiwa katika kilimo cha parachichi. Sasa tukianza kufafanua hii chati yetu tuliyoiweka hapa, unakuta kuna mambo. Kwanza ni hizi gharama za kupanda ekari moja ya parachichi hadi kuvuna. Hii ni mfano tu wa mtu anayelima eka moja ya parachichi kutoka kuiandaa mpaka kuvuna. Chati yetu inaonyesha mahitaji, kiasi na gharama. Tukianza na ardhi, cha kwanza mkulima yeyote lazima awe na ardhi. Hicho ni kitu cha kwanza. Sasa tuchukulie kwamba huyu mkulima hana ardhi ya kwake binafsi, anataka kodi ardhi. Tumechukua kama huyu mkulima atakodi ardhi kwa miaka 5, kwa sababu kilimo cha parachichi ili uanze kuvuna utaanza kuvuna baada ya miaka 3. Sasa ili upate faida ni lazima almost hii miche ifike hata hii miti ifike hata miaka 5 ndio utaiona faida ya parachichi. Kwa hiyo tukianza hapa kwenye ardhi eka moja, unakodi eka moja kwa Tanzania shillings 100,000 kwa mwaka mmoja. Ukizidisha kwa miaka 5 utapata 500,000. Maana yake kukodi ekari moja kwa miaka 5 ni 500,000. Baada ya hapo utaandaa miche, na uchukulie kwamba wewe ni mkulima mgeni kabisa ya parachichi, huwezi kusema utaandaa miche kwenye kitalu chako, kwa vyovyote vile utaenda kununua. Kama umeandaa kwenye kitalu chako hicho ni kitu kingine, lakini sisi tunahesabu kama ni mkulima mgeni ambaye huwezi kuandaa miche kwenye kitalu, kwa hiyo umenunua miche toka kwa waandaa vitalu. Kwa hiyo unakuta miche kwa nafasi ya 7 kwa 7. 7 kwa 7 maana yake ni mita. Mita 7 kwa 7 kwenye shimo moja, kutoka shimo moja mpaka shimo lingine ni mita 7, na kutoka mstari mmoja mpaka mstari mwingine ni mita 7. Kwa ekari moja utakuwa una miche 82 au mashimo 82 ya kupanda parachichi. Kwa hiyo utanunua Kila mche wa parachichi ule wa wastani kabisa kwa bei yetu ni shilingi 3,000. Tunao wakulima ambao wanawatika miche hii katika taasisi yetu ya Mishida. Kwa hiyo kwa bei halisi ya kawaida, mche mdogo wa kawaida kabisa ni shilingi 3,000. Iko miche mikubwa, lakini tunachukulia ule mche wa kawaida ni shilingi 3,000. Kwa hiyo kwa miche 82 ukizidisha kwa shilingi 3,000 utapata 246,000. Hiyo ni pesa ya kununulia miche tu. Tukija sehemu ya tatu ni kulima shamba. Tuchukulie umelipata shamba ni lipoli, kwa hiyo unatakiwa ulisafishe. Huwezi kuanza kulima mazao kwenye shamba chafu, lazima ulisafishe. Kwa hiyo mche unataka sehemu safi. Kwa hiyo shamba utachimba, cha kwanza kabla hujafanya chochote, utalisafisha shamba kwa kukata, kwa kufanya nini, kwa kutoa mabua, na kama ni mabua au ni nyasi au ni miti utaikata, utatoa. Then utachimba mashimo. Hizo ndio gharama halisi za kilimo. Sasa utachimba mashimo ya parachichi, mashimo 82 kwa maana ya eka moja kwa mita 7 kwa 7 kwa shimo. Utachimba mashimo 82, kwa kila shimo utachimba shilingi 1,000. Hii ni bei reasonable kabisa kwa kila mkulima, anajua hiyo. Yeyote yule anajua kuchimba shimo la parachichi la futi 2.5 kwa 2.5, yaani 2 upana 2 urefu kwenda chini, ni shilingi 1,000. Kwa hiyo ukizidisha kwa mashimo 82 katika eka yetu utapata 82,000. Hiyo ni gharama ya kuchimba mashimo tu. Tutakuja sehemu ya tatu ni mbolea. Hapa kwenye mbolea ndio kidogo unakuwa kuwe makini kidogo, kwa sababu mche bila mbolea hauendi. Tutakuwa na aina kama mbili hivi za mbolea ambazo tutazichanganya kabla hatujapanda mche. Mbolea ya kwanza itaitwa samadi. Utapandia samadi tipa moja. Tipa manake ni ile tani 7, ile gari ya tani 7. Au hata kama umechukua kwenye fuso basi ile gari ya tani 4, ile tunaita tipa moja. Kwenye hizi injection suzo za tunakodishia sana, watu wanachukulia mawe na nini, zile ndio tunatumia sana kuchukulia mbolea. Kwa hiyo zile ni tipa moja, ile tunaita tipa moja, ni kama tani 7 hivi. Ile tipa moja ya mbolea tutainunua kwa shilingi 150,000. Tipa moja ya mbolea. Kuisomba kutoka sehemu tuliyoinunua mpaka kuipeleka shambani tutatumia shilingi 60,000. Hiyo ni reasonable, ni bei ya kawaida kabisa kwa hapa mazingira ya Njombe. Na kwa vyovyote vile huwezi kuwa na samadi mbali sana, kwa sababu ni samadi tunazo samadi za kuku. Na samadi hiyo ni samadi gani sasa? Kuna samadi ya kuku, kuna samadi ya ng'ombe, kuna samadi ya mbuzi, kuna samadi ya vitu vingi, sungura, vitu kama hivyo. Ikiwezekana kama huna kabisa samadi, basi utatumia mboji. Hii mboji sasa au samadi utaiweka shamba, utaichanganya, sio peke yake. Kabla hujaiweka kwenye shimo, utahitajika uwe na mbolea aina ya minjingu iliyoboreshwa. Hii mbolea inauzwa shilingi 38,000 kwa mfuko wa kilo 50. Utaichanganya kwenye tipa moja la tani 7 tulilolinunua la samadi. Unaichanganya vizuri kabisa kabla hujaiweka kwenye shimo. Then baada ya hapo utachanganya na mchanga na mdongo mweusi wa juu uliotoa kwenye yale mashimo, au utaukusanya sehemu mdongo wa juu wenye rutuba, tunaita udongo wenye rutuba, au mboji kama una uwezo, lakini sisi tunashauri hata udongo tu kwa sababu ya kupunguza gharama. Basi tutachukua udongo wenye rutuba wa juu utauchanganya na hii mbolea. Kwa maana kutakuwa na vitu vitatu sasa. Utakuwa na minjingu, utakuwa na samadi, utakuwa na udongo au mboji, utaichanganya kwa pamoja. Baada ya kuchanganya kwa pamoja hivi vitu vyote viwili vitatu, unaweka kwenye shimo. Na kwa wastani kwa hili shimo letu la futi 2.5 kwa 2.5, wastani wa mbolea ni debe 3. Sio mbolea, yani ule mchanganyiko wetu wote, yani kwa maana ya mbolea, mchanga, yani udongo na minjingu ni debe 3 utauweka pale. Sasa kuna namna moja unakuta ile debe 3 uliyoiweka kwenye shimo, kwa sababu kukadiria huwezi kupima kila shimo futi 2.5, unakuta lingine linazidi, lingine linakuwa juu kidogo. Kwa hiyo ukikuta mbolea inakuwa chini kwa vyovyote vile, yani ukikuta umeweka shimo la kwanza unakuta mbolea inakuwa chini ya shimo. Cha kwanza tanguliza nyasi chini, usitangulize udongo, tanguliza nyasi.
Maozea, yani yale tunaita takataka, yani mfano mabua au nyasi za porini unazikwetua unazitanguliza chini, then tunachotaka ule udongo uwe level na shimo. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka udongo nani, maji yasituame pale. Maji yakituama pale yanatengeneza ugonjwa unaitwa fango. Ule ugonjwa unakula mizizi, mizizi inaoza kama maji yatakuwa yanatuama pale. Maji yote kwenye parachichi hata kama kubwa litatuama maji kwa masaa 3, lazima mizizi itaanza kuoza chini. Kwa hiyo tunataka iwe pawe flat, maji yatiririke yatoke au yashuke chini yasibaki pale. Kwa hiyo ndio lengo letu la kujaza hii mbolea kwenye yale mashimo yetu mpaka ifike level. Then utaiacha kwa muda ipoe, tunataka ipoe vizuri. Ilishapoa lakini ipoe vizuri. Utaanza kumwagilia maji kama ni kiangazi, kama ni kifuku utasubiri mvua. Lakini tunashauri kwa mkulima ambaye hana maji sasa, kwamba huyu mkulima ndio anaanza kilimo cha parachichi, basi asubiri ile mvua ya kwanza kabisa ya mwezi wa 12 au mwezi wa 11 mwishoni. Ikishanyesha ile kama mara mbili mara tatu pale pamelowana vizuri kabisa, basi unachimba shimo katikati ya ile shimo, unaepua ule udongo, unaweka pembeni, then unaweka mche wako, unafunika, unafukia vizuri kabisa. Mche unaanza kunawiri pale kwenye ile shimo. Baada ya hii michanganyiko yote umeshachanganya. Sasa hiyo mbolea nimesema inagharimu shilingi 38,000 ni njingu. Baada ya hapo sasa kuna mbolea za kukuzia. Ule mche ukishawekwa pale unahitaji, kwa sababu bado ni mchanga, hauna nguvu, unataka mizizi iende haraka, inenepe, wenyewe shina lake likue vizuri, utatafuta mbolea. Kuna mbolea hizi zinaitwa Yaramila Wina au NPK. Hizi ni mbolea za kukuzia. Hii ni baada ya ule mti kukaa pale almost miezi miwili au mitatu, unaanza kuukuzia. Huwa tunashauri kama umepanda mwezi wa 11, basi utakaa mwezi wa 12 wa kwanza utaukuzia, mwezi wa tatu utaukuzia, na mwezi wa tano mwanzoni mvua za mwisho utaukuzia tena huo mche. Baada ya hapo utahitaji maji kuendelea kumwagilia. Kama kuna jua kali, kama kuna mvua is okay, kama kuna maji huna maji basi utatafuta matandazo, utatandaza matandazo vizuri, lakini tunashauri uwe na maji, upate maji hata nusu ndoo kwa wiki, utaenda vizuri sana. Sasa katika huu utunzaji huo utaendelea kuutunza ule mti, lakini kuna muda fulani kuna wadudu. Kuna acha na wadudu kwanza, kuna ule mche kipindi cha kiangazi kukosa maji. Yaani hata kama unamwagilia lakini jua ni kali sana linafyonza maji. Huwa kuna kitu kinaitwa booster. Booster ni kama mbolea ya majani. Kwa hiyo kwa mche mdogo tunaita kuna nani inaitwa starter. Kuna booster inaitwa starter. Booster ni ile mbolea ya maji inawekwa juu, inapigwa juu na bomba la kupampu. Basi itapigwa pale juu, utapiga miche yako yote. Unaweza ukawa unapiga kila baada ya siku 21, unaweza ukawa unapiga, inategemeana sasa na hali ya hewa ilivyo. Unaweza ukawa unapiga baada ya siku 14, unaweza ukawa unapiga kila baada ya siku 7, inategemeana na hiyo booster, kwa sababu hizi booster ziko za aina nyingi. Mfano mmoja wa booster sisi tunaijua kuna ya kukuza vizuri, kuna Hupso. Hiyo ni aina moja ya booster. Ni nzuri sana kuikuza majani yakuwe vizuri. Kuna hizo zinaitwa Multi-K. Zipo hizo. Zote hizo ni aina za booster. Kwa hiyo kwa muda huo utapiga ile booster, utaipiga ile booster yako pale. Baada ya huo muda unaenda na maji kidogo unaweka, mche utaenda haraka sana. Kwa wastani baada ya mwaka moja na nusu ule mche utaanza kutoa maua, lakini yale maua si mazuri sana. Huwa tunashauri uyatoe, uyaprune, kwa sababu ule mti unakuwa bado hujajijenga vizuri kwa kuanza kuzaa. Kwa hiyo unaweza ukayatoa yale maua baada ya mwaka moja na nusu, then mwaka unaofuatia maana yake utakuwa ni mwaka wa tatu, wa pili kwenda wa tatu. Ukitoa yale maua yale unaanza kuyatunza, lakini yale ya mwanzo wa mwaka moja na nusu sio mazuri sana, huwa yanadumaza mti. Basi sasa hizi booster, hizi finisher na hizi booster za starter na finisher, kwa wastani unaweza ukatumia kilo 2, yani kilo 1 ya finisher na kilo 2 ya starter. Kwa hiyo kwa wastani kwa mwaka unaweza kutumia kilo 2, na kwa miaka 5 yote utatumia kilo 5. Huo ni wastani mzuri kabisa kama unafuata kitaalamu. Kwa hiyo gharama zake ni kama 20,000, hii ni maximum. Unaweza Kuna dawa, kuna hizi booster zingine ziko chini ya hii gharama ya 200,000. Kwa hiyo 200,000 ni maximum, yani ni gharama ya juu sana, kwa sababu booster zingine zinauzwa 10,000, zingine zinauzwa 5,000, zingine zinatofautiana kutokana na wewe mwenyewe uwezo wako. Haya, tuje kwenye madawa. Kuna dawa za wadudu, hii insecticides. Utatakiwa uwe na lita 5 kwa miaka 5, kwa maana ya lita 1 kila mwaka. Na hii dawa ya wadudu huwa inapigwa mara nyingi mwanzoni mwa mvua, katikati na mwishoni mwa mvua, msimu wa mvua. Yaani kwa maana ya mwezi wa 11, kwa maana ya mwezi wa 3 na kwa maana ya mwezi wa 5. Ukipiga hapo mara tatu, wadudu wakuti tena kwenye shamba lako. Na hizi dawa kwa lita 5 nazo tumekadiria ni kama kila chupa ikawa shilingi 20,000. Kuna hii Funga Force, kuna Active Force, kuna madawa aina nyingi haya ya wadudu. Kwa hiyo ukizidisha utapata shilingi 100,000 kwa miaka 5. Dawa zingine za fungus kama Blue Copper, hizi ni dawa za kawaida kabisa. Kama sehemu yako ina ukungu wa kutosha, basi utaitumia dawa hii, lakini si nani sana, si kila sehemu kuna fungus wengi. Mfano wa watu wenzetu wanaoishi sehemu za joto joto kama Mdandu hapa, kidogo fungus kwao, ila kwetu Lupembe huku Njombe mjini hapa kidogo fungus huwa inasumbua sana wadudu. Kwa hiyo utapata lita 5 kwa miaka 5 ambayo gharama yake itakuwa ni 75,000. Kwa hiyo nafikiri baada ya hapo kuna vibarua wa shamba. Lazima uwe na wakazi. Huwezi kuhudumia shamba la parachichi ukiwa peke yako. Otherwise hata kama ni wewe unahudumia, basi na wewe ni kibarua, lazima ujilipe, kwa sababu unafanya kazi bwana. Kwa hiyo ukiwa na vibarua wawili kwenye eka moja ya parachichi inatosha kabisa au kuhudumia shamba lako effectively. Wao vibarua kazi zao kubwa ni kupalilia, kazi zao kubwa ni kupogolea, kazi zao kubwa ni kupiga dawa za wadudu hizo na kuangalia shamba kwa ujumla, scouting. Kwa hiyo gharama zao mara nyingi huwa tumewekea ni wastani wa shilingi kama 100,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa miaka 5 unakuta ni kama 500,000. Huo ni wastani. Kama itazidi is okay, itategemeana na mtu ambaye umempata, lakini sisi tunachukulia wastani wetu. Kwa hiyo jumla ya wastani wa gharama hizi zote kwa miaka 5 unakuta wastani wa kama Tanzania shilingi 2,231,000. Huo ni kama mtaji wa mkulima sasa ulioweka shambani. Hiyo ni miaka mingapi? 5. Sasa tuje sasa kwenye matokeo, ambapo ni sehemu ya muhimu sana. Sasa umefanya hivi vyote, unatarajia nini? Unataka upate nini? Sasa kwenye matokeo ya kilimo cha parachichi baada ya miaka 3, kwa sababu tunaashumu mche uliotunzwa vizuri utaanza kuzaa vizuri baada ya miaka 3. Ukifikia miaka 3 tu utaanza kuzaa vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya miaka 3 kwa parachichi ya umri wa miaka 3 zitazaa kwa mara ya kwanza. Labda nikurudishe nyuma kidogo kwamba mti wa parachichi wa miaka 3 unategemewa utoe matunda 50 mpaka 300. 50 mpaka 300 kwa mti huu mmoja. Sasa kwa miti 82 ukizidisha kwa, tuchukulie wastani kila mtu umetoa minimum au matunda 50. Hatuendi hata kwa 100 wala 300 hiyo. Tuchukulie tu umetoa 50. Umetoa kidogo ni 50. Ukizidisha kwa miti 82 utapata matunda 4100. Haya matunda 4100 kwa soko letu la sasa, tunda moja lililotunzwa vizuri lazima liuzwe kuanzia 300 mpaka 500. Kwa tuchukulie tu linauzwa shilingi 300. Tunda hili moja. Kwa matunda 4100 ukizidisha kwa 300 utapata 1,230,000. Huo ni mwaka wa tatu wa mavuno. Haya ni mavuno ya mwanzo kabisa. Na mara nyingi haya mavuno ya mwanzo tunaita mavuno ya hasara. Huwezi kupata faida kwenye mavuno haya ya mwanzo, haiwezekani. Sasa ukishapata 1,230,000, maana yake matumizi uliyotumia ni 2,231,000 kwa miaka 5. Hii ni hasara. Sasa tutafuata baada ya mwaka wa 4 na wa 5, tufanye mwaka wa 5 sasa. Hii parachichi ikiwa na umri wa miaka 5, tunategemea kwa wastani ianze kutoa Mavuno yake parachichi 700 mpaka 1200 kwa mti. 700 mpaka 1200 kwa mti. Tuchukue kila mti umezaa matunda 700 sasa. Yaani tunachukua ile kiasi cha chini. Umezaa matunda 700, ukazidisha kwa miti 82, utapata matunda 57,400. Ukipata matunda 57,400 ukayauza kila tunda shilingi 300, utapata almost milioni 17,220,000. Ukipata milioni 17,220,000 ukatoa mapato uliyotumia au matumizi uliyotumia milioni 2,231,000, utabakiwa na faida ya milioni 14,989,000. Hiyo ni faida halisi baada ya kufanya maandalizi yako ya shamba ya miaka 5. Kwa hiyo utajikuta vile vitu vyote ulivyovifanya vimesharudi kwenye gharama hizi za milioni 2,231,000 na umepata faida kama milioni 14,489,000. Hapo ni matunzo sahihi ya parachichi. Hiki ndio kilimo cha parachichi kwa mkoa wa Njombe. Mche wa parachichi utavunwa kutokana na matunzo unayoyatunza, lakini kwa wastani, kwa matunzo haya tuliyoorodhesha hapa kwenye chati yetu, mche wa parachichi unaweza kuanza kuvuna matunda mwezi wa pili na utaishia mwezi wa saba. Kutoka mwezi wa pili mpaka wa saba, huu ni muda wa mavuno. Sasa itategemeana ulianzaje. Unapoanza utatoa yale ambayo yamekomaa na mengine bado yanaendelea. Ndio maana hata utoaji wao kwa maua hautoi mara moja. Unaweza ukakuta unaanza kutoa maua mwezi wa tano na unamaliza kutoa maua mwezi wa nane. Manake na stage ya uvunaji ni hivyo hivyo. Yale maua ya mwanzo yatatoa matunda, utachuma, utaendelea kuchuma frequently miezi almost 6 au 5. Kutoka wa pili mpaka wa saba.
Matunda Green Garden, wauzaji wa miche bora ya parachichi mkoani Njombe. Tunakuuzia miche ya parachichi iliyoandaliwa kitaalamu. Bei yetu ni nafuu sana. Tupo Magoda, karibu na mtaa wa Nzenge, au fika stendi ya zamani, ulizia duka la Shem Store. Tunatazamana na tanki la maji Njombe mjini. Ukiwa Ng'anda, ulizia Medrad Nziku au piga simu namba 0767348263 au simu namba 0753769784 kwa miche bora ya parachichi. Fika Matunda Green Garden.